Shamsul Huda TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
شمس الهدى قد أشرقت بضياء نور محمد، سحب الظلام تقشعت بجماله المتوقد.
السلام على سيدنا محمد القائل أكثروا من ذكر هادم اللذات وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Ndugu zangu tuliohudhuria katika msiba wa mzee wetu, shekhe wetu ambaye tulikuwa tukishirikiana naye katika mambo mengi, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiweke roho yake mahala pema peponi.
Amin.
Lakini Mtume Muhammad anasema la mautu kabiratun aisar min mauti alimin, kufa kabila zima, yani kama ni Wazigua wafe kabila lote, au Wasambaa life kabila zima, au Wadigo life kabila zima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kufa kwa kabila zima ni kwepesi zaidi kuliko kifo cha mwanawachuoni mmoja. Na Qur'ani inathibitisha hilo, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Ndugu zangu, mwanawachuoni anapoondoka kuna mambo mengi yameondoka. Ikiwa kama watu watakuwa ilmu ni sawa, lakini kwenye ibada watu watakuwa hawako sawa. Ikiwa kama kwenye ibada wako sawa, lakini kuna matirio fulani, kila mmoja anakuwa na matirio yake, atakuwa sio sawa. Kwa hiyo mwana wa chuoni yoyote akiondoka, kuna vitu vimeondoka. Kwa hiyo ndio maana Mtume Muhammad akasema kule kuondoka mwana wa chuoni ni bora kuondoka kwa kabila zima kusipokuwa mwana wa chuoni mmoja. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kifo cha mwana wa chuoni mmoja, anasema kwamba hiyo ni sehemu ambayo haizibiki. Kwa kule kuondoka mwana wa chuoni, ile pengo yake ile hakuna anayeweza akaijaza. Kwa hiyo tunamuombea mzee wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweke roho yake mahala pema peponi.
Amin.
Lakini na sisi tukiwa tujue tuko nyuma yetu, na tusisahau maneno ya Mtume Muhammad ambayo ametuambia kwamba kila mmoja anapoishi asimsahau mkataladha, akthiru min dhikri hadhimu ladhati. Tunapokuwa tunaendelea na maisha yetu, tuzidishe mara kwa mara tuwe tunamtaja anayekataladha. Anayekataladha ni malakul mauti, na ladha yenyewe ni ladha ya maisha ya dunia. Angalia, wanawachuoni wanaeleza kwamba mwanadamu yoyote alipokuwa anazaliwa duniani alikuwa analia. Ulidatka ummuka yabna adama baqiyan, amekuzaa mama yako wewe mwanadamu hali ya kuwa ukiwa unalia. Na ni kipi ambacho kilikuwa kinakuliza? Yoyote ambaye anayezaliwa kwenye dunia alikuwa anaishi kwenye tumbo la mama yake, alikuwa anaona ana maisha salama, maisha yenye raha. Alipokuwa ametoka kwenye dunia, ameona amefika kwenye maisha yenye tabu, akawa analia kwa kufika kwake dunia ambayo ina tabu. Kwa hiyo mwanachuoni akasema amekuzaa mama yako mwanadamu ukiwa unalia, na kama ulikuwa hulii, basi wale wakunga watafanya wahakikishe unalia. Wakati walipokuwa wewe unalia, wao walikuwa wanapiga vigeregere. Wewe unalia, wao wanapiga vigeregere. Fa'mal li nafsika, basi nafasi iliyobakia ni wewe utende matendo kwa ajili ya nafsi yako, kwa sababu umeingia duniani. Ulipokuwa unaingia duniani ulikuwa hutaki, unalia. Sasa fanya matendo kwenye dunia yako ambayo siku utakuja kuwa unaondoka, wao watakuwa wanalia, Wewe unacheka. Mzee wetu leo anacheka, sisi tunalia. Tunalia kwa kumkosa, lakini yeye anafurahi kwa yale aliyoyatenda anayoyaona. Kwa nafasi ya mimi na wewe ni tuitumie nafasi yetu. Tunatenda yale ambayo Mungu atatusaidia.
شمس الهدى أشرقت بالهدي في الظلم